MCL Digital.
Hii ni MCL Digital, habari za kimataifa. Uturuki itatuma wanajeshi nchini Libya kwa ombi la serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa mjini Tripoli mapema mwezi ujao, Rais Recep Tayyip Erdogan amesema jana. Hatua hiyo inaleta uwezekano wa kuimarisha mapambano ya kimataifa yanayofanyika katika nchi hiyo ya Afrika ya Kaskazini iliyoharibiwa kwa vita. Serikali inayotambuliwa kimataifa ya Libya imekuwa ikihangaika kuzuia mashambulizi ya miezi kadhaa yanayofanywa na jeshi lililoko mashariki mwa Libya la Jenerali Khalifa Haftar ambalo limekuwa likiungwa mkono na Misri. Mwezi uliopita Uturuki na kiongozi wa serikali wa Libya mjini Tripoli, Fayez al-Sarraj, walitia saini makubaliano ya ushirikiano na makubaliano mengine kuhusu mipaka ya bahari katika eneo la mashariki la bahari ya Mediterranean ambako Uturuki inakabiliana na mzozo na hasimu wa kikanda Ugiriki, Cyprus, Misri na Israel kuhusiana na kupata nafasi ya kumiliki maeneo ya maji yenye utajiri mkubwa wa gesi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza ushindi mapema leo dhidi ya hasimu wake Gideon Saar katika uchaguzi wa mchujo kwa ajili ya kuteuliwa na chama chake cha kihafidhina cha Likud kugombea kiti cha waziri mkuu. Ushindi mkubwa, amesema Netanyahu, na pia amewashukuru wanachama wa chama cha Likud kwa kumuunga mkono na kuonyesha mapenzi kwake. Ushindi huo umempatia Netanyahu nafasi ya kugombea katika uchaguzi wa bunge utakaofanyika mwezi Machi mwakani. Huu utakuwa ni uchaguzi wa tatu wa Israel katika kipindi cha mwaka mmoja. Serikali ya Ujerumani imetumbukia katika mzozo mpya wa kuhusiana na kuweka ukomo wa mwendokasi wa magari katika barabara zake kuu. Mzozo wa muda mrefu ambao umezushwa tena kutokana na tatizo la mzozo wa mazingira. Wajumbe wa ngazi ya juu ya chama cha Social Democratic SPD, chama kinachoshiriki kuunda serikali inayoongozwa na Kansela Angela Merkel, kimemshutumu waziri wa usafiri kutoka chama cha kihafidhina cha CDU Andreas Scheuer kwa kuwa na tabia ya kuzuia swala hilo. Bunge la nchi hiyo limekuwa likikataa ukomo wa kuendesha magari kwa kasi, na wizara ya usafiri imesema inataka kudhibiti usafiri kwa njia bora ya kidigitali na yenye nafasi kadhaa bila kupiga marufuku. Lakini kiongozi mwenza aliyechaguliwa hivi karibuni wa chama cha Social Democratic Saskia Esken amesema kuwa ukomo wa magari kwenda mbio katika barabara kuu ni muhimu kwa ajili ya kulinda mazingira, kusaidia usalama na kulinda utulivu wa waendesha magari. Mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Mexico amesema kuwa atakwenda katika mahakama ya kimataifa kuhusiana na kuwapo kwa polisi wengi ambao wamewekwa nje ya ubalozi wa Bolivia nchini humo ambako mawaziri wengi wa zamani wamekimbilia. Waziri wa mambo ya kigeni wa Mexico, Marcelo Ebrard, amesema kuwa anataka mahakama ya mjini The Hague kupatanisha kutokana na madai ya unyanyasaji dhidi ya wafanyakazi wa ubalozi, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya nchi hiyo. Wizara ya mambo ya kigeni ya Mexico imesema ubalozi wake umekuwa umezingirwa na kuitaka serikali ya Bolivia kuheshimu madai ya kimataifa na kutoa uhakikisho wa kutokuingilia ujumbe wa kibalozi. Mwambata wa biashara wa ubalozi wa Bolivia nchini Mexico pia umeitwa na Wizara ya mambo ya kigeni mjini Mexico City kwa mazungumzo. Takribani watu 30 wameuawa kwa mapigano kati ya wanamgambo na wafanyabiashara kwenye eneo moja lenye machafuko la mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Bangui. Imam Awadh Al-Karimu wa msikiti wa Al-Babolo katika eneo la PK5 amesema mapigano hayo yamezuka baada ya wafanyabiashara katika eneo hilo kuanzisha vita kupinga kodi zinazotozwa na makundi ya wapiganaji. Imam huyo amesema miili 30 imepelekwa katika msikiti huo, taarifa ambayo imeungwa mkono na afisa wa usalama ambaye hakutaka kutaja jina lake. Eneo la PK5 lilikuwa na maficho ya wakazi wengi Waislamu katika mji wa Bangui wakati wa kilele cha mapigano kati ya Waislamu na Wakristo nchini humo. Jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini humo, MINUSCA, na maafisa wa Jamhuri ya Afrika ya Kati wameshindwa kuweka udhibiti katika kitongoji hicho cha PK5. MINUSCA haijatoa idadi yoyote kamili kutokana na mapigano hayo, ikisema tu kuwa kulikuwa na wahanga kadhaa. Michezoni leo, Chelsea na mtaka winga wa PSG na Julian Draxler mwenye umri wa miaka 26 na kiungo wa kati wa Senegali mwenye umri wa miaka 30 Idrissa Gueye anataka kumsaini kiungo wa kati Adrien Rabiot mwenye umri wa miaka 24 kwa mkopo kutoka klabu ya ligi ya Serie A Juventus mwezi Januari. Mkufunzi wa Chelsea Frank Lampard anasema kwamba winga wa Brazil Willian mwenye umri wa miaka 31 ameanza mazungumzo na klabu hiyo kuhusu kuongeza kandarasi yake ambayo Inakamilika mwisho wa msimu huu, na hizi ni tetesi za soka barani Ulaya. Hii ni MCL Digital Kimataifa. Tuungane tena kesho kwa habari mbalimbali kimataifa. Naitwa Innocent Mashauri. Jioni njema.
Subscribe MCL Digital.